Haya, karibu sana mpendwa ambaye unaendelea kusikiliza neno la Mungu. Furaha yangu ni kwamba uko mzima na Bwana anaendelea kukulinda. Leo niko na ujumbe mfupi sana. Nataka nikukumbushe ujumbe mfupi sana ambao watu wengi wamesahau sana. Kuna mambo matano ambayo nataka nikukumbushe. Lakini katika hayo mambo matano kuna jambo moja ambalo sisi ambao tunamtumikia Mungu, sisi ambao ni wana wa Mungu, tumepata fahari katika jambo hilo. Tumepata fahari katika jambo hilo. Ila kuna mambo matano nataka kushare na wewe. Jambo la kwanza, haraka haraka, sababu naona uko na shughuli zingine za kufanya. Haraka haraka, jambo la kwanza, mwanadamu. Mwanadamu lazima apitie hatua ya kuwa mtoto mchanga au mtoto mdogo. Katika maisha ya mwanadamu ya mwanzoni kabisa, mwanadamu anakuwa mtoto mdogo. Kumaanisha kwamba kuwa mtoto mdogo anahitaji kujifunza kila anachokutana nacho katika maisha yake. Anahitaji kufunzwa, kuelekezwa. Kila mwanadamu anapitia hatua ya kuwa mtoto. Amen. Jambo la pili, kila mwanadamu anapitia hatua ya kuwa kijana. Kila mwanadamu anapitia hatua ya kuwa kijana. Kuwa kijana, Waswahili wanasema kwamba ujana maji ya moto. Kwamba kila kijana inawezekana anaelewa kwamba ana uwezo wa kufanya kila chochote anachotaka kukifanya kwa wakati wa ujana wake. Kwa hivyo kila mwanadamu anapitia hali ya kuwa kijana. Na jambo la tatu, nikukumbushe jambo la tatu. Jambo la tatu, kila mwanadamu anapitia hatua ya kuwa mzee. Kila mwanadamu anapitia hatua ya kuwa mzee. Usisahau kwamba kuna hatua hizo tatu. Kama wewe ni mtu mzima tayari, ulianza kuwa mtoto, ukapitia kuwa kijana na sasa hivi ni mzee. Na kama bado wewe ni kijana, ujue kwamba ulianza kuwa mtoto. Na kama bado wewe ni mzee, ulianza kuwa mtoto hivi ukapitia ujana, sasa wewe ni mzee. Lakini usisahau kwamba kila mwanadamu itafika wakati atakuwa mzoga. Mzoga. Hebu sema mzoga. Mzoga maana yake nini? Wakati mwanadamu anapokufa, ana nafsi yake inatoka katika mwili wa udongo. Kile kinachokwenda kuzikwa si mwanadamu tena, inakuwa mzoga. Mzoga. Kwa hivyo hizo hatua nne, mtoto, kijana, mzee na mzoga, ni lazima mwanadamu anapitia mambo hayo maisha yake yote. Hiyo ni lazima mwanadamu anapitia maisha hayo ya kuwa mtoto, ya kuwa kijana na kuwa mzoga. Lakini sasa kuna lugha nyingine ambayo tunaisikia kwenye masikio yetu. Mtu akifa anaitwa marehemu. Mtu akifa anaitwa nani? Marehemu. Je, na wewe siku moja utaitwa marehemu ama namna gani? Na wewe siku moja utaitwa marehemu? Si unijibu? Basi sikia. Hizo hatua nne ambazo tumezisema hapo, na hii hatua ya marehemu. Marehemu ni lugha ya watu ambao hawana matumaini ya kwamba siku moja kuna ufufuo. Lakini sikia vile Yesu alivyosema katika kitabu kile cha Mathayo. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 11. Kitabu cha Mathayo sura ya 11. Wacha nitafute hapa andiko.
Kitabu cha Mathayo kinachosema kwamba kitabu cha Mathayo sura ya 11. Sorry, nimekusumbua kidogo. Kitabu cha Yohana sura ya 11. Tunatafuta habari ya Lazaro. Yes. Kitabu cha Yohana sura ya 11 na mstari ule, tuanze mstari wa 13. Kitabu Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 13. Nataka nikwambie neno moja kwamba Mkristo anapokufa haitwi marehemu. Usimwite Mkristo marehemu, hapana. Wakristo hawafi, ila Wakristo wanalala wakisubiria unyakuo, wakisubiria ufufuo. Kama wewe ni Mkristo na ndugu yako Mkristo amefariki, usiseme ni marehemu. Hiyo ni lugha ya kipagani, ni lugha ya wapagani. 13 inaanza kusema hivi. Tuanze 12. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Tuanze mstari wake wa wangapi? Tusikie story mzuri hapa. Mstari wa 5 anasema hivi: naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Sikiliza. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, manake mwalimu, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe tena unataka kurudi huko? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Alisema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Amen. Haleluya. Yesu anatambua kwamba Mkristo anayekufa ndani yake, yeyote ambaye ni rafiki wa Kristo, kama vile wewe leo unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakapotoka katika mwili wa udongo, wewe si mfu, kwa sababu Kristo anaishi ndani mwako. Sikiliza neno la ajabu ambalo Yesu anasema kwamba Yesu akajibu, bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. 11 anasema hivi, alisema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda ili aende kumwamsha nani? Lazaro. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walizania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Kumbe tunapokuwa tunakufa katika mwili huu ambao tunauacha, unaitwa mzoga. Ndio maana nimesema kwamba kila mwanadamu anapitia kuitwa mzoga. Mzoga ni yule mwili ambao watu huwa wanauchukua na kwenda kuuzika. Lakini ikifika habari ya kuzungumzia Mkristo ambaye amefariki, yule mtu wa ndani ambaye ametoka katika mwili, huwa haitwi marehemu. Marehemu inaitwa kwa wale ambao hawajamjua Yesu Kristo, wanakufa mwili na wanakufa na roho. Hao ndio tunawaita wa marehemu. Yeye amekuwa marehemu, alikuwa mwamini Yesu tayari na kifo cha kiroho, huyo ni marehemu, amekufa, amekufa milele. Kwa hivyo kutengeneza maisha ni leo.
Imagine, kuna ndugu mmoja alileta mfano mzuri tu akasema kwamba kuna mnyama mmoja, sikiliza, kuna mnyama mmoja, huyo mnyama ana miguu minne. Akiwa kitoto kitoto hivi, akiwa mtoto huyo inakuwaje? Mfano ukoje? Mfano uko kwamba kuna mnyama mmoja. Huyo mnyama mmoja ikifika asubuhi anatembea na miguu minne. Ikifika mchana anatembea na miguu miwili. Ikifika jioni anatembea na miguu mitatu. Ni mnyama gani? Ilikuwa kama kamtego fulani. Lakini kwa haraka haraka, huyo mnyama ni mwanadamu, ambaye mwanadamu si mnyama, lakini mfano unamuweka kama mnyama. Mwanadamu anapozaliwa kuwa mtoto huanza kutambaa na mikono yake miwili na miguu miwili, anafananishwa na mnyama wa miguu minne. Ikifika anaanza kutembea, anakuwa kijana, anakuwa na nguvu, miguu mbili inafanya kazi, anatembea na miguu miwili na nguvu zake zote. Ikifika jioni, huyo mnyama, huyo mtu anazeeka, anakuwa na miguu mitatu, fimbo na miguu miwili chini. Ile fimbo inakuwa kumsaidia kupata nguvu ya kutembea. Ndivyo tulivyo wanadamu. Wakati ulikuwa mtoto, ulikuwa mtoto kweli kweli, ulikuwa hujui chochote, ukaelekezwa mengi. Sasa hivi wewe ni kijana, lakini ngoja jioni inakuja, utahitaji fimbo ya kukusaidia ili kukuwezesha kutembea vizuri. Kwa hivyo usijivune kwa ajili ya dunia. Dunia sisi ni wapitaji na wasafiri. Kumbuka kwamba wewe ni Mkristo. Kama wewe ni Mkristo, basi wewe ni muheri. Na kama wewe si Mkristo, amua leo. Amua leo kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amua leo kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni Yesu pekee aliye na nguvu na uwezo wa kuweza kukusamehe dhambi zako zote. Ni Yesu tu peke yake anayeweza kukusamehe dhambi, hakuna mwingine. Huo uchawi wako anayeweza kukusamehe na kukufanya wewe kuwa kiumbe kipya ni Yesu peke yake. Huo uzinzi, huo uasharati wako, huo ulevi wako, ni Yesu peke yake anayeweza kukuokoa. Hakuna kiumbe kingine hapa chini ya jua kinachoweza kukuokoa isipokuwa ni Yesu Kristo. Mpatie Yesu maisha yako, naye atatawala maisha yako, na utakuwa huru. Amen. Haleluya. Nawe utakuwa huru. Acha nikwambie, dhambi haitakusaidia chochote. Dhambi haitakusaidia chochote. Achana na dhambi, muamini Yesu na utakuwa kiumbe kipya. Ili wakati utakapokufa utakuwa umelala katika Kristo. Heri wafu wafao katika Bwana. Nasikia? Heri wafu wafao katika Bwana. Kufa kwao ni faida. Manake baada ya kifo maisha yanaendelea. Baada ya kifo maisha ni endelevu. Je, umechagua kuwa na maisha gani baada ya kutoka katika mwili huu unaojivunia wewe? Maisha gani unajiandalia? Kwa hiyo maisha yanaendelea, maisha ni endelevu. Mtu wa Mungu, jifunze kukiri leo. Amua leo, usingoje kesho. Amua leo. Na Mungu akubariki. Neno hilo fupi likusaidie, likuwezeshe ili uweze kutambua kwamba tuko katika dunia ya shida na michongoma. Kwa hiyo suluhisho peke yake la shida ya maisha yetu, la dhambi tulizo nazo, ni kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Usisahau pointi zetu tano. Tumesema kwamba moja, mtu huwa mtoto; pili, mtu wa kijana; na tatu, mtu huwa mzee; na la nne, mtu huwa mzoga; na la tano, mtu huitwa marehemu kwa wale ambao hawajamwamini Yesu Kristo. Lakini kwa wale ambao wanamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kuishi kulingana na neno la Kristo, manake kulitii neno, kuishi maisha ya neno, huyo haitwi marehemu, isipokuwa Yesu anasema hao wamelala. Heri wafu wafao katika Bwana, maana hao wamelala, wamepumzika. Kuishi ni Mkristo na kufa ni faida.
Kuishi ni Mkristo na kufa ni faida. Kufa ni faida kwa wote wanaokufa katika Kristo. Hao siku moja watarisi ufalme wa mbinguni. Na Bwana akubariki sana. Amen. Tuonane wakati mwingine. Haleluya.